Jambo na karibu wapenzi watazamaji katika majadiliano yetu kutoka OBN Horn of Africa, na mimi kwa majina inaitwa Naima Idris, na hivi leo nimekuletea mgeni maalum ambaye tutazungumza naye kuhusu siku ya wanawake duniani na kusii waambatana nasi hadi tamati. Karibu mgeni wetu, tafadhali jitambulishe kwa watazamaji wetu.
Asante sana kwa ukaribisho. Kwa majina naitwa Salma Hamimu Mganga, ni mwalimu katika shule ya kimataifa ya Feza International School iliyopo Tanzania jijini Dar es Salaam.
Karibu tena, na mwanzo kabisa, hebu tupe maoni yako juu ya siku ya wanawake au Machi 8.
Kwanza kabisa, siku hii ni siku adhimu sana kwa wanawake wote duniani. Imetutambulisha wanawake kwamba tuna nafasi adimu na nafasi ambayo sio kila mtu anaweza kuwa nayo, bali ni sisi wanawake. Kwa hiyo ni jukumu letu kusherekea, kujitambua kama wanawake katika siku hii.
Siku ya wanawake ina faida gani au maana gani kwa wanawake wa Afrika?
Kwanza kabisa ni kitambulisho. Ni kitambulisho kwamba kuna mtu ambaye anaitwa mwanamke katika jamii, kwa hiyo nafasi yake iheshimike. Kwa hiyo cha kwanza ni utambulisho, inatutambulisha wanawake katika nyanja mbalimbali. Haijalishi unaishi sehemu gani, unaishi Tanzania, unaishi Kenya, unaishi Uganda, unaishi Ethiopia, ila wewe ni mwanamke na unatambulika. Kwa hiyo kwanza ni heshima hiyo ya kutambulika ni kitu kikubwa, lakini pia imetupa nafasi au wigo mpana wa kujionyesha katika nyanja mbalimbali kama za kiserikali, katika biashara. Kwa hiyo hii imetupa uwanja mpana sana kama wanawake. Hiyo pia ni faida ya siku hii ya wanawake. Lakini kitu kingine pia au faida ya siku hii ya wanawake, imetufanya kujulikana wanawake katika nyanja hasa hasa ya uongozi, kwamba sasa hivi tunaona nchi mbalimbali zina wanawake viongozi. Kwa hiyo pia siku tunavyoadhimisha hii siku tunakumbuka wanawake viongozi tu, sio tu wa sasa hivi au wa zama hizi basi, lakini pia wa zama za zamani ambao wametufanya, wametupa moyo mpaka tumefika siku hii ya kuadhimisha sikukuu ya wanawake duniani.
Asante. Hebu tupe mkakati zinazohitajika kupambana na ubaguzi wa kijinsia.
Kwanza napenda kushukuru serikali yetu huku ya Tanzania kwa asilimia kubwa sana imejitahidi kutoa ubaguzi au kutoa ile dhana ya kutoaminika kwa mwanamke kutofanya chochote. Imejitahidi, napenda kuipongeza sana, sijui kwa nchi jirani. Kwa hiyo mikakati ya kupambana na haki za wanawake au kutetea wanawake ni mikubwa hata katika nchi yetu, au tunaona sasa hivi kuna semina mbalimbali za kuwafundisha wanawake jinsi ya kupata kipato chao halali. Tofauti na zamani tulikuwa tunaona wanawake pindi wapatapo matatizo huwa wanajishughulisha hata na vitu visivyo halali, lakini sasa hivi wanawake wamekuwa ni wafanyabiashara wadogo, wamekuwa wakiongoza kipato chao wenyewe bila hata kutegemea upande wa pili ambao ni wanaume. Kwa hiyo huo ni mikakati ambayo imejitahidi kutoa wanawake kutokuwa tegemezi. Lakini pia tunaona imejitahidi sana kupunguza ubaguzi, kuelimisha, kuandika hasa katika mitandao mbalimbali. Sasa hivi tunaona tuna Facebook, kuna Instagram, mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo imekuwa ikiandika au ikihamasisha kwamba unyanyasaji katika wanawake sio mzuri, na imekuwa ikipambana hata kuwakabili wale ambao wanawafanyia unyanyasaji wanawake. Kwa hiyo tumeona kwamba habari ya kumwelimisha mwanamke au kukua kwa mwanamke sasa hivi kumekuwa ni uwigo mpana kwa kweli. Ni pongezi sana kwa hizi harakati.
Hebu tupe maoni yako juu ya ukatili wa kijinsia au gender based violence.
Asante. Ukatili wa kijinsia ni hali ambayo inamfanya mwanamke kutokujikubali na kutothaminika katika jamii yake anayoishi. Ukatili huu unaanza katika familia, unaanza katika nyanja ya familia. Unaweza ukakuta Baba hataki kumsomesha mtoto wa kike kwa maana kwamba anaona hana faida, ataleta hasara katika familia. Lakini pia ukatili huu umeonekana hata katika kazi za wanawake. Sasa hivi tunaona wanawake wanaweza wakafanya kazi mbalimbali, lakini ukatili huu unakuja kwamba kuna kazi ya mwanaume na kazi ya mwanamke, huo pia ni ukatili. Lakini ukatili mwingine tunaona kwamba wanawake hawapewi fursa ya kutoa maoni yao, hawapewi fursa ya kutoa maoni yao. Kwa hiyo hiyo inawafanya wawe waoga katika hata kuhudhuria katika semina mbalimbali au majadiliano mbalimbali, wakihofia labda wakitoa maoni wanaweza wakapatwa na kitu chochote. Kwa hiyo hizo ni nyanja za ukatili. Lakini ili kutoa haya lazima tuanze na sisi wanawake kujitambua kwanza, kama wewe ni mwanamke na una thamani katika jamii, unaweza ukasimama popote ukashauri chochote, ili mradi tu kiwe ni cha halali na kiwe chenye kuendeleza jamii yako. Kwa hiyo wanawake, sio kwamba ukatili haupo, upo, lakini ni jukumu letu kama sisi wanawake. Hata tokea upande wa pili akakwambia kwamba pinga ukatili, unaanza na wewe. Jithamini mwanamke, tambua ukatili upo, chukua hatua kupambana na ukatili huo.
Jamii ina jukumu gani katika kupambana na ukatili wa kijinsia au gender based violence?
Jamii, hili ni jukumu kubwa hasa katika jamii, nikianza kwa mwanamke mwenyewe, kwa upande wa kiume nikimaanisha baba, kaka, mjomba, babu, inapaswa kuzuia vitendo hivi vya ukatili, lakini haviwezi kuzuia vitendo hivi vya ukatili bila kuelewa thamani ya mwanamke. Inatakiwa jamii ibadilike, ianze kutambua na kuthamini mchango wa mwanamke, kwamba mwanamke ana thamani zaidi, tena bila hata kuwezeshwa. Apewe jukumu hilo la kutimiza malengo yake, kwa jamii imuamini, iamini kwamba mwanamke anaweza, mwanamke bila hata kuwezeshwa anaweza akafanya chochote kizuri na kuleta mafanikio kwenye jamii yake. Kwa hiyo jamii inatakiwa tuwe tuna mtazamo chanya na sio mtazamo hasi katika kulinda haki na kutetea wanawake kiujumla.
Wanawake wana jukumu gani katika jamii yetu, utawala bora na hata maendeleo ya nchi?
Naweza sema wanawake wana jukumu kubwa sana, kwa sababu kila kitu kinaanza na mama. Mama anaanza katika familia, kujenga familia. Kwa hiyo wanawake tuna jukumu kubwa la kuleta utawala bora. Tunaona sasa hivi marais wanawake hasa katika nchi yetu Tanzania, Mama Samia Suluhu anapambana sana na anatuonyesha kwamba wanawake tunaweza. Ametufungulia njia nyingi, nyanja mbalimbali za kujitathmini na kujitambua. Ametuongezea thamani ya kuishia pale yeye atakapoishia na sisi kuanza mbele zaidi. Kwa hiyo hiyo ni nyanja kubwa ambayo Mama Samia ametufungulia kama wanawake wa Tanzania.
Hebu tuambie changamoto yanayokabili wanawake katika nyanja mbalimbali.
Changamoto katika kazi, kwanza kutoaminika kwamba anaweza kufanya kitu kama mwanaume, kutopewa nafasi kubwa ya uongozi, hiyo ni changamoto inayomkabili mwanamke. Lakini pia tunaona rushwa mbalimbali, sio tu rushwa ya ngono ambayo ni kubwa mwanamke anaikabili, lakini kuna rushwa pia hata ya mwanamke anaambiwa atoe hela ndipo atapata kazi. Kwa hiyo ni changamoto kubwa inayomkuta mwanamke, na ukiangalia asilimia kubwa sasa hivi wanawake ni wasomi, kwa hiyo wanapigania kupata ajira. Kwa hiyo unakuta wanapata hizo changamoto kwamba kutakwa na waajiri wao ambao wanaona kwamba wakitumia hizo fursa wanawake wataajiriwa kirahisi. Hiyo ni changamoto pia. Lakini changamoto nyingine wanawake tunayoipata ni kurudishwa nyuma, kukatishwa tamaa. Wanasema siku zote maneno ni sumu. Kwa hiyo unavyomwambia kwamba mwanamke huwezi, hautaweza, tunasema kwamba kisaikolojia haimjengi mwanamke, anabaki na ile dhana ya kudidimia kwamba sitaweza. Kwa hiyo changamoto ya kisaikolojia kumharibu mwanamke kwa maneno pia imekuwa ni kubwa na ni kitu kikubwa kinachomwathiri mwanamke. Lakini changamoto hizo zote tunaweza kuzimudu wanawake kama tukijitambua na kusema mimi kwanza.
sio sisi kwanza, kwamba tujielewe tunataka nini kama wanawake na sio wao wanataka nini. Tutimize majukumu yetu kwa jamii yetu, ndipo tutaelewa nafasi yetu kwa jamii.
Tupe wazo lako kuhusu kuwaleta wanawake katika nafasi ya uongozi, kwa mfano Rais Samia Suluhu Hassan na Rais wa Ethiopia Sahle-Work Zewde.
Asante sana. Tukiangalia hawa wanawake wote ambao ni rais wa Ethiopia na pamoja na rais wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu, ni wanawake washoka kwa kweli. Wametuonyesha kwamba bila hata kusukumwa wanaweza. Tukiangalia utawala wa Mama Samia, ameingia katika uongozi kipindi ambacho ni kigumu kwake, kwa sababu hatukuwahi kupata msiba wa kuondokewa na rais katika kipindi cha uongozi wake, lakini mama alibeba mzigo huu. Kwake haukuwa mzigo, ilikuwa ni fursa ya kuonyesha kwamba jamii Tanzania na dunia kwa ujumla, mimi ni mwanamke na ndiye ninaenda kuongoza. Mama hajachukulia yeye ni mwanamke, ila amechukulia yeye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ametupa nafasi kubwa kama wanawake kuona kumbe tunaweza, kumbe tunaweza tukaleta maendeleo makubwa kwa nchi yetu. Ukiangalia sasa hivi maendeleo katika siku zake hizi 100 ambazo ametimiza, amefanya makubwa kwa kweli. Sasa tunaweza tukatathmini kama hizi ni siku 100, je, miaka 2 au 3 ijayo mama atatufanyia nini? Kwa hiyo wanawake hawa wametupa nguvu, wametupa nguvu sana ya hata sisi kupigania huku chini kwamba wanawake tunaweza kukaa katika nyanja yoyote ile na kufanya maendeleo makubwa zaidi.
Katika baadhi ya nchi wanawake bado wameachwa nyuma katika masuala mengi. Una maoni gani kuhusu hili?
Ni kweli na kuachwa nyuma haswa haswa katika tunasema vijiji, kwa sababu kule ni tunasema sehemu ambayo haifikwi na watu haraka. Hata viongozi wa kule tukiangalia mara nyingi hukaa mijini. Mimi nasema tu wanawake tupiganie nafasi ya kuteuana wanawake, sio kwamba nabagua upande wa pili, lakini tukipeana nafasi kama wanawake, kwa sababu sisi ni mama, licha ya kuwa mama sisi ni walezi. Kwa hiyo tutatambua kwamba inatakiwa umfuate mwanamke mwenzako popote alipo, kijiji hata kiwe hakifikiki, hakina miundombinu mizuri, lakini tupeane nafasi hiyo, tuinuane kama wanawake. Hivyo tu tunaweza tukafikia malengo yetu.
Kama tunavyofahamu, suala la ukeketaji ama tohara ni jambo linaloendelea katika sehemu nyingi ya Afrika. Wazo lako juu ya hili ni nini?
Ukeketaji upo, lakini naweza kusema kwa asilimia kubwa umepungua kidogo. Umepungua japo haujaisha kwa baadhi ya sehemu. Hii inatokana na dhana potofu. Kwa hiyo dhana potofu hizi, kwa sababu hatuna waelimishaji wa kutosha wa kupewa elimu kwamba tunavyofanya ukeketaji sio mzuri, hasa hasa kwa wanawake, tunawaharibu. Hawa ndio taifa la leo na kesho pia. Kwa hiyo uelimishaji, kwa sababu kama sheria tumeweka sheria ambazo ni kali, lakini bado watu wanaendelea. Kwa hiyo tuendelee kuelimisha jamii yetu, hasa vijijini, tupeleke waelimishaji. Naamini wasomi ni wengi katika kila kona. Kwa hiyo tupeleke waelimishaji ambao wataelimisha jamii kuhusu hili swala, kwa sababu sio zuri na limeathiri, limekatisha ndoto za wanawake wengi. Kwa hiyo ni uelimishaji na kuweka mikakati chanya katika jamii.
Hatimaye, kama una ujumbe kwa watazamaji wetu, tafadhali karibu.
Asante. Kwanza nashukuru kwa nafasi hii, lakini ujumbe wangu ni kwamba wanawake tunaweza, wanawake ni nuru, wanawake ni nyota. Tuendelee kung'ara katika jamii zetu, tulete maendeleo katika jamii zetu, tusiogope mitikisiko, tusiogope changamoto. Changamoto hujenga, changamoto huinua. Kwa hiyo wanawake tukubali changamoto kwa sababu zinatujenga na zitatuinua kufikia malengo. Tupambane.
Naam, wapenzi watazamaji, Ni hapo ndio tunakamilishia majadiliano yetu ya leo, na asante mgeni wetu kwa kuchukua muda wako na kuzungumza nasi, na kushukuru sana kwa jina la OBN. Wapenzi watazamaji, asanteni kwa kuambatana nasi hadi tamati na hadi wakati mwingine, na kutakia mema. Asanteni.